Awali yote tunashukuru Bodi ya Maziwa Tanzania kwa ajili ya kuweza kufika mahali hapa au katika shule hii ya msingi Medeli kwa ajili ya kuelimisha juu ya unywaji wa maziwa kwa watoto wetu wa kizazi hiki cha sasa hivi. Vile vile tunashukuru na hii asasi za maziwa ambao wameweza kufika katika shule hii kwa ajili ya kuja kutoa elimu juu ya maziwa na unywaji wa maziwa kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa kuwa maziwa ni afya. Basi tunashukuru kwa haya yote ambayo tunaona kwamba Bodi ya Maziwa Tanzania imekuwa pamoja nasi kwa ajili ya kuelimisha watoto kwa ajili ya unywaji wa maziwa katika shule za msingi nchini Tanzania. Kwa hii itaweza kuelimisha kwa sababu watoto wengi wanashinda shuleni wakiwa na njaa. Watakapopata at least glasi moja ya maziwa, ile itainua afya na kuwaboresha zaidi katika uwepo wao katika shule na kupenda masomo kwa zaidi.
Jina naitwa Najma Idi Hassan, nasoma shule ya msingi Medeli. Mimi ni mwanafunzi wa darasa la sita. Tunaishukuru Bodi ya Maziwa kwa kuja kutupa elimu ya unywaji maziwa. Itatusaidia kupata afya ya akili na kusaidia kufaulu vizuri.
Majina naitwa Godbless Mrina kutoka Asas Dairies, tuko hapa katika jiji la Dodoma. Siku ya leo tumepata fursa ya kuja kuanzisha programu maalum ya unywaji wa maziwa mashuleni. Tumepata fursa ya kuja katika shule ya Medeli hapa Dodoma. Hivyo kuanzia sasa shule hii itaingia katika mpango wa unywaji maziwa mashuleni. Faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kila siku.
Mbiu yetu, faulu mtihani kwa kunywa glasi moja ya maziwa.
Faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kila siku.